Kazi ya kukisemea chama chetu. Mama yetu amefanya mambo mengi sana mazuri, lakini je, tunatoka kuyasemea? Je, tunatoka kukagua miradi inayokuja mpaka huku? Kwanza nawashukuru sana leo mwenyekiti kwa maamuzi ya kusema tuje tufanye ziara huku. Mimi kwenye gari nikawa nauliza, jamani hatufiki, jamani hatufiki, jamani kuna wanachama walitoka huko wakaja kutuchagua sisi wao. Jamani, Mungu awabariki sana.
Amen.
Kwa upendo wenu, kwa sababu ni safari ndefu, ni safari yenye adha, mnachoka sana, lakini mlipanga mkaja kule kutupigia kura sisi. Mwenyekiti, hawa watu iwe ni funzo tuwe tunawafuata, sio wao watufuate. Na ndio maana mama ameleta kuuza, mnaziona hapo za chama. Tuwe tunawafuata huku. Hii ya kukaa, oh mimi na semina, uje umepewa gari la nini? Semina mwenezi mwe mnakuja kuzitoa huku. Mwe mnajua changamoto zao, wanapata changamoto kiasi gani, yaani wanaishi vipi, wanaanza gani, sio kuitana kila siku mkoani semina semina semina. Katibu anatoka huku unamuita makao makuu ya mkoa, unampa nini? Yaani hata ulioenda kumfundisha kule kwa safari hii niliyosafiri mimi, yale nikifika tu pale Mpemba nimesahau. Alafu nakulaumu, unasema katibu, mimi nilikufundisha, kwa nini uendi hivyo? Hapana mwenyekiti, wewe ndio mwenyekiti kwa hili leo na yani mwenyekiti, nasema hao watu tuwe tunawafuata. Kama huwezi kumfuata mtu wa huku basi. Lakini mwenyekiti ana upendo mkubwa sana, ndio maana akasema tutakwenda, na tumefika na tumeona na tumejifunza. Halafu kingine nimewapenda, ona mlivyojaa, kwa kweli nimewapenda sana.